Jamal Islam TV, television ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na amani zimwendee mbora umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu wa Jamal Islam TV, kama mnavyoshuhudia nyuma yetu tunaona kuna Waislamu wengi katika hadhara hii, lakini kitu ambacho kimeweza kuwakusanya hapa si kingine isipokuwa leo ni siku ambapo tuliweza kuwafahamisha kuwa mahujaji wetu wa kutoka ndani ya nchi ya Burundi wataanza safari yao ya kujielekeza katika mji wa Makka kwa ajili ya swala lizima la hija zao. Allah subhanahu wa ta'ala awawekee wepesi katika ibada yao hiyo wanayoweza kwenda kuifanya. Kwa hiyo tunakuombeni muweze kufuatilia vipindi vyetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili muone ni kipi ambacho kinaendelea kwa mahujaji wetu siku ya leo. Wassalamu alaikum wa barakatuh.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Naam, huyu ni shekhe wetu ambaye ni shekhe wetu mpendwa sana katika nchi yetu ya Burundi ambaye ni Sheikh Abdi John. Nadhani kwamba tuko naye hapa na kumuona hapa si jambo ligeni kwa sababu miongoni mwa watu waliosababisha jambo hili kuwa mpaka hivi na yeye akiwemo. Kwa hiyo tunapenda kumsikiliza kwa machache labda na ya kuzungumza kutokana na siku hii ya leo. Sheikh wetu karibu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Tarehe 8 mwezi wa 6 huyu 24.
Leo ni tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2024. Sheikh wetu, na imani mpaka kufikia leo labda kuna mengi kama changamoto yametokea hapa katikati mpaka kulifanikisha hili, unalizungumzia vipi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Burundi kama Burundi ni ya kwanza kuendesha mikakati ya hija katika Afrika, ilikuwa nchi ya kwanza na ilipongezwa, na ilikuwa nchi ya 9 duniani, ilipongezwa pia kwa juhudi zilizofanywa pamoja na uchovu mwingi na mchoko. Burundi kama Burundi, hija yetu iko bei nafuu sana kuliko nchi nyingi sana. 5500 mwaka huyu si kama nchi zingine, kwa hivyo tuna fahari. Alafu leo tarehe 8 mwezi wa 6 msafara wa mahujaji wa Burundi inshallah wanaelekea Maka, na bila shaka tuna imani Mungu ataweka wepesi.
Shekhe wetu, huu mwaka kuna kitu ambacho kimeshangaza sana umma, ni kwamba tulikuta kwamba kuna idadi kubwa sana ya walioweza kuhiji, wako ambao wanatoka ndani ya nchi na wengine wanatoka nje ya nchi. Ilikuwa vipi mpaka kuona jambo kama hili watu wa nje ya nchi kusema kwamba leo tuje tujihusishe na kutokea katika nchi yetu?
Watu muda mrefu walikuwa wanaelewa ibada ya hija kinyume, walikuwa woga sana. Watu walielewa kwenda Maka mpaka wazee, watu walielewa kwenda Maka mpaka huo umemaliza madhambi, watu walielewa kinyume sana. Lakini sasa kuna hamasa inaonyesha hija ni nguzo kama vile swala. Huwezi kuswali eti mpaka umalize dhambi, eti ukimaliza dhambi ndio ufunge Ramadhani. Hapana. Kumbe hata hija, binadamu ni mtoto wa madhambi. Hija ni nguzo ambayo haingoji ulimaliza dhambi au hujamaliza, inakutuma ulazimike kwenda kuiweka kwa Mola wako. Hamasa hiyo imewafanya vijana wengi sana ambao mashaallah kutoka nchi za nje, Marekani, Australia wamo, UK wamo, Sweden wamo, Belgium wamo, Uholanzi wamo, wameteremka vijana wengi sana kuja kusapoti msafara wao katika taifa lao, na hii tunawahamasisha wengi sana wajitahidi. Tunaanza kusajili hivi, tumeanza kusajili mahujaji wa 2025 pia, ili kuanza mikakati mapema sana. Hiyo sababu imewafanya vijana sasa wahisi kumbe kwenda Maka ni kwenda bado ningali kijana. Kwa hivyo imeongeza idadi insha Allah, na tuna matumaini itaendelea kuongezeka.
La kusema ni kwamba tunakupongezeni sana, lakini pia tunakuombeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juhudi hizi ziweze kuendelea, pia awapeni afya iliyokuwa njema ili tuweze kupata matunda mazuri kama haya. Hatuna ya kukuchosha. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam. Nashukuru sana mtangazaji wangu insha Allah.
Asante sana.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik.
Naam, watazamaji wa Jamal Islam TV, kama mnavyoshuhudia hapa, tuko ndani ya ukumbi ambao upo kwa ajili ya kupokea mahujaji wetu kwa ajili ya sehemu ya kukaa kidogo na kupata maelekezo mbalimbali ili safari yao iwe imeanzia kuanzia hapa ndani ya ukumbi huu wa markazi. Lakini hapa mbele yenu kama mnavyoshuhudia, tuko na kiongozi wa Waislamu nchini Burundi ambaye ni mufti wetu kwa jina maarufu ni Sheikh Shaaban Ali. Kwa hiyo tunakukaribisheni ili muweze kupata labda machache kutoka kwake kutokana na siku hii ya leo. Karibu sana Mufti, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Mufti, tungependa kufahamu au labda ukatuambia ni kipi kilichofanya hasa mpaka siku ya leo ukaona ujitolee kuja kuungana na ndugu zetu ambao ni Waislamu wanaoelekea katika mji wa Makka.
Kwa kweli ni jambo la muhimu sisi kama viongozi wa Waislamu nchini Burundi ni lazima tuje kuagana na ndugu zetu ambao wanaelekea Maka, na kubwa zaidi ni kuwatakia safari njema kwa kwenda na pia safari njema kwa kurudia, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama jinsi atavyowapeleka kwa usalama awarudishe kwa usalama vile vile inshallah.
Naam kiongozi, kwa kweli ni jambo la kufurahisha kuona kwamba leo tumepata idadi na imani kwamba sawa na idadi itakuwa ni kubwa kidogo kuliko ya idadi iliyopita mwaka jana. Hili linakupa sura gani sawa na hii hali ambayo inaonekana kwamba leo tumepata idadi ya watu wengi sana kuliko mwaka jana ambao wamekwenda hija?
Inavyoonyesha ni kwamba ni juhudi ambazo wanazozifanya Waislamu katika kuwaelimisha watu misikitini na kuwapatia umuhimu wa kufanya ibada ya hija angalau mara moja kwa mwaka. Nadhani hilo ndio limefanya idadi ya mahujaji iweze kuzidi kwa mwaka huu ukilinganisha na idadi iliyofikiwa mwaka jana.
Ni kwamba tuna kiongozi wa hija ambaye ni Sheikh Jamal Saleh sasa hivi ametangulia kwenda kuandaa mazingira kwa ajili ya mahujaji wetu ambao watakaoweza kuelekea kule. Una lipi labda la kusema kwa ajili ya kiongozi huu kujitolea mambo yote haya?
Kwa kweli Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, kwa sababu anachokifanya ni kitu kikubwa sana ambacho labda pengine hata mimi mwenyewe singeliweza kukifanya. Kwa hiyo tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la kheri kwa juhudi ambazo anazozifanya, na sio mwaka huu, ni miaka yote anafanya juhudi ambayo iliyokuwa kubwa kwa ajili ya kutayarishia mahujaji, na kama jinsi kuna audio tulikuwa tumetumiwa jana, ametuonesha kwamba kishafika Maka na ametuonesha sehemu ambayo watafikia mahujaji, na kwa kweli Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa hilo na amjaze kheri.
Shukran sana Mufti, hatuna mengi ya kukuchosha, lakini tukikutakia pia kheri katika kuongoza, lakini pia na tukikutakia mwisho uliokuwa mwema. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndani ya Jamal Islam TV kwa kweli tunakuona ndugu yangu hapa muhusika mkuu katika masuala mazima ya maandalizi ya safari ya kuelekea Maka, mji mtakatifu. Vipi maandalizi yamefikia wapi kwa huu muda sasa?
Ico mwomenya nuko imyiteguro ni myiza cyane, imyiteguro ifashe neza cyane nkuko mubibona. Aha twatanguye kwakira abaza kugenda imaka uno munsi, turiko turakira ivyo bagenda bajanye arizo sakoshi, tukazaregistra, tukazipima, tukaraba yuko atayoba akwije ibiro bisabwa. Abikwije aho alhamdulillah, atabikwije naho urumva nuko nyene alhamdulillah, ubirenza turamuhanura hakiri kare agakuramwo ibirenze kugira ntagire ikibazo mu isafari yiwe y'uno munsi inshallah.
Naam, kwa kweli tunashukuru sana kwa kutupa mwanga wa mambo gisi yalivyo. Na vipi unaona utaratibu unakwenda vizuri?
Ku myiteguro yose ipanze neza, imyiteguro yose imeze neza, nta ngorane nimwe tubona muri gushika kuri uno mwanya, kandi twabiteguye neza. Tuza kuva aha tuja kuri aeroport nkuko twabiteguye, kandi kuri aeroport birateguye neza cyane. Tuza kuva ngaha dusenze kuri aeroport duhita twinjira muri transit atangorane nimwe.
Inshallah tunashukuru kwa mwelekezo mzuri ambao umetuambia. Mungu akulipe kila la kheri na baraka na akurahisishie katika kazi yako. Bado tutazidi kuulizeni ulizeni mara kwa mara inshallah.
Naam, tunashukuru sana.
Kwa hivyo tuko katika ndani ya Jamal TV Islam, Jamal Islam TV. Kwa kweli Kama mnavyoona utaratibu jinsi unavyokwenda mpaka sasa, mahujaji wako wanakuja, wako wanamiminika na ndugu zao na familia zao ili kuweza kuwashindikiza na namna fulani ambazo mnazoziona, na utaratibu umekaa salama. Hata katika usalama ambao unauona hapa, vijana wamejipanga vizuri katika mapokezi ya kuwapokea mahujaji na kuhakikisha mizigo yao inakwenda salama, na huu ni utaratibu ambao umepangwa mwaka huu ili kuboresha zaidi katika mambo mazuri. Zidi kutufuatilia ndani ya Jamal Islam TV. Warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Kadhi anaingia na yeye kama kawaida, kama mnavyomuona mheshimiwa na yeye anaingia, Mheshimiwa Kadhi wa nchi ya Burundi. Karibu sana. Vipi maandalizi unayoona aje mheshimiwa?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametufikisha siku ya leo, siku tukuu, siku kubwa ambayo mahujaji wetu leo wataondoka, na sisi tunawasili pia kuja kutoa nasaha ya mwisho na kuwapongeza na kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona amewafikisha siku ya leo wakiwa na afya njema, kwa sababu siku kubwa kwa kweli. Mwenyezi Mungu apokee ibada zao.
Allahumma amin. Na ni ujumbe gani ambao unaweza kuwaambia Waislamu wote wa nchini Burundi pia na ulimwengu mzima?
Kwa kweli tuko katika masiku 10 bora. Ni siku ambazo dini imetuhimiza tufanye mengi mazuri, tujikurubishe kwa Allah, tuache kumkosea Mwenyezi Mungu, tumuonee Mwenyezi Mungu aibu katika haya masiku 10, na matendo mema tunayoyatenda Mungu anayalipa maradufu zaidi hata ya jihadi. Kwa hiyo watu wasizubai wakashindwa kutekeleza ibada ipasavyo, na hasa hao mahujaji wanaoondoka ambao wamepata bahati watakuwa kwenye ardhi takatifu, walitekeleze hilo kwa kuelewa kwamba wako katika masiku 10 bora ambayo ni lazima yatendee haki ipasavyo, kwa sababu kukutana na hija nyingine ni majaliwa, sio utashi wa kila mmoja. Kwa kweli ifanyie kazi hilo, na hasa Waislamu wote wa Burundi.
Inshallah tunashukuru sana Mheshimiwa Kadhi ndani ya Jamal Islami TV. Huyu alikuwa ni kadhi wa nchi ya Burundi, ndio kadhi mkuu ambaye anaongoza baraza la mashehe nchini Burundi. Ujumbe aliotoa ndugu yangu Muislamu ufanyie kazi kama kawaida. Bado tunazidi kuwatafuta wengine, wale tutakaowapata tutazidi kuwapeni wapeni ili muweze kupata utaratibu gisi mambo yanavyokwenda katika ndani ya Jamal Islam TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Naam, na imani kuwa uko miongoni mwa mahaji wa mwaka huu.
Naam, niko miongoni mwa mahaji wa mwaka huu kabisa.
Naam, tunaweza kukuuliza kidogo ndugu yetu haji mtarajiwa, sawa na maandalizi yako, sawa na yale ambayo uliyaona katika upangiliaji wako wa safari yako, na mpaka tumefika katika siku hii ya leo, unaisikiaje nafsi yako?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kunijalia kupata fursa hii ya leo, sio kwa ujanja wangu, ni kwa dua za ndugu zangu Waislamu, na furaha kubwa sana isiyokuwa na kipimo. Na nashukuru sana kwa organisation ya Burundi. Kama mimi mtu wa nje kutoka Belgium, na furahia hili jambo kwa Burundi, na nitapeleka ujumbe Belgium kwa organisation ya Burundi kama imeweza kukamilisha mambo kabisa bila matatizo.
Shukrani sana Mheshimiwa Haji Mtarajiwa, usitusahau katika dua zako insha Allah, na kuombea nchi yetu ya Burundi pia na Waislamu wote wa ulimwengu mzima.
Bila shaka biidhnillah nitajitahidi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu akiniwezesha, nitawakumbuka kwa dua. Asalamu alaykum.
Salam insha Allah. Ni ndani ya Jamal Islam ya TV, kama mlivyomuona ni haji ambaye haji mtarajiwa naye ameelekea Maka. Zidi kufuatilia katika vipindi vyetu vya Jamal Islam ya TV, utazidi kupata maraha zaidi. Baki na sisi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndani ya TV Jamal Islam TV, ni miongoni mwa mahaji wetu wa mwaka huu mtarajiwa na imani.
Ndio.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu kwanza awafikisheni salama, msitusahau katika dua zenu.
Asante, asante.
Ndani ya Jamal Islam ya TV kama mmemwona bihajati wetu mtarajiwa anataka kujielekeza katika mji mtukufu wa Maka. Kwa hivyo ameutoa ujumbe mzuri. Kwa hivyo zidi kufuatilia TV yetu hii upate ujumbe mzuri, kwa kuwa ni TV ya Kiislamu ambayo imekuwa na maadili mema inshallah. Zidi kufuatilia Jamal Islam ya TV.
Naam, watazamaji wa Jamal Islam TV, nadhani kama mnavyoshuhudia hapa mbele tuna watu wawili ambao ni mke na mume, walikaa wakafikiria wakaona kwamba Dunia si chochote, twende kwa Allah subhanahu wa ta'ala tukamuombe yale ambayo labda yataturidhisha sisi baada ya kuwa tumeondoka. Hapa tuna mahaji zetu na hajati watarajiwa kwa jina maarufu, labda tungependa kujua kwa majina. Karibuni.
Mimi naitwa kwa jina la Nduimana Acheni Sefu.
Ndio. Na hajati wetu?
Naitwa kwa majina Amina Irangunda.
Kwanza tunawapongeza sana kwa kuona kwamba mmefikiria kitu kikubwa kama hichi, lakini pia jambo la pili tungependa kujua mpaka sasa, na imani kwamba harakati mlizozianza mpaka kufikia leo kuna mengi ambayo mmepitia kama changamoto na nini, lakini alhamdulillah tumefanikisha. Hili linawapa kitu gani cha kujisikia ama mnajisikiaje kutokana na hili hali kwamba imefanikisha kwamba nyie mpaka leo mnaenda kuwa mahajati mahaji mtarajiwa?
Naam, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabu'uth rahmatan lil alamin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada hii ni kwamba kwa upande wangu mimi nilikuwa nikifikiria siku baada ya siku, na mimi aslan nimetoka Marekani kwa minajili niweze kuondokea hapa nyumbani Burundi. Kwanza ni washukuru kwanza wale ambao waliandaa msafara wetu huyu wa kheri. Ukweli kwa mimi kwa upande wangu naweza kusema kwamba waliturahisishia mambo mengi sana katika mipangilio yote. Ni kwamba sisi tulikuwa tunatumia tu taarifa, mambo yamefikia hapa, yamefikia hapa, yamefikia hapa. Kwanza nimwombee Allah subhanahu wa ta'ala awajaze kila la kheri kwa kazi ambayo wanayoifanya. Kwa mimi ukweli kuondokea kwanza hapa nyumbani nimefarajika sana sana, na nimwombe tu Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutuwafikisha tuweze kuikamilisha ibada hii hali ya kuwa tukiwa katika hali ya usalama na amani, pia aweze kutukubalia ibada yetu. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hawa ni mahaji yetu ambao wanaelekea, tukiwaombeeni Allah subhanahu wa ta'ala awekee wepesi katika safari yenu, lakini pia huko mnapokwenda msisahau kutukumbuka na sisi ambao tulibaki hapa kutuombea dua kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Tunashukuru sana. Tunayemwona hapa mbele yetu ni Ustadha Kito, kiongozi wa shirika la Istiqama nchini Burundi. Pia naye yuko hapa katika harakati hii ya mahujaji siku ya leo. Karibu sana hajati wetu. Kwanza asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Naona hapa jirani tuna bibi yetu, labda tungemfahamu kwa jina maarufu, ima ungemtambulisha.
Naam. Wapenzi watazamaji ambao mnanitazama, nikiwa hapa na bibi yangu Bi Hajati ambaye kwa jina anasema kwamba ni Bi Naimana Amisa. Kwenye siku ya leo anajielekeza mji mtakatifu wa Maka. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amfikishe salama huko na akubali ibada yake.
Allahumma amin. Hajati, ni kwamba kama ulivyosikia tulikuombea dua, lakini pia tunakupongeza kuona jambo hili umeweza kulifanikisha. Ni vipi, unajisikiaje katika nafsi yako siku ya leo kuona kwamba uko miongoni mwa watakaoweza kudiriki hija ya mwaka huu 2024?
Furaha kubwa kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kunifikisha katika hii siku ya leo.
Kwa kweli huu ni bibi yetu, hakujali umri na nini, lakini akasema nikasumbukie katika mji ambao utanipa kheri kesho baada ya kuwa nimeondoka. Hajati ima Ustaz Kito, una kipi cha kuzungumza ima cha kuambia wale ambao wameandaa maandalizi haya kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Tunavyoona kweli watu wamependezwa na hili jambo, kuona kwamba maandalizi ni mazuri. Kipi ambacho unacho cha kuwafahamisha?
Kwa kweli ambacho mimi nitawaambia wale ambao wameandaa sherehe kama hii, kwanza nawaambia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aweke kwenye mizani. Allah walinde na shari za wenye shari. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, najua wana michoko mingi, wana juhudi nyingi ambazo wanazifanya. Mwenyezi Mungu michoko yao hii awawekee hiyo siku ya Kiyama, na wasichoke na maneno ya watu. Mti wenye matunda lazima utupiwe ndani yake mawe. Waendelee zaidi inshallah.
Tunashukuru sana, tusiwachoshi, labda muendelee na harakati zingine. Huu ni Ustadh Kito pamoja na hajati wetu mtarajiwa. Allah kulipeni kila la khair.
Labbaik Allahumma labbaik.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji, niko na kiongozi wa Al-Huda TV, tuko naye hapa, na yeye yuko katika ni mwanaharakati mkubwa wa kufuatilia masuala mazima ya msafara wa mahujaji. Mahujaji hawa wanajielekeza katika mji mtukufu wa Maka. Sijui ndugu yangu, sawa na maandalizi, sawa na utaratibu watu gisi walivyoitikia, unalipi la kuweza kuwafahamisha Waislamu katika muono wako wa siku ya leo inshallah?
Mimi kwanza ni shukuru kwa kuona kwamba leo ni siku ya tarehe 8 mwezi wa 6 2024 ya siku rasmi ya kuwashindikiza mahujaji Kwanza watu wameitikia licha ya ukame wa kukosekana kwa mafuta ambayo ni essence, lakini umeona kama watu wana mahaba makubwa sana katika tukio hili la siku ya leo na wana mapenzi pia. Lakini nililolipenda mwaka jana na mwaka huu kuna utofauti katika waandaaji wa shughuli hii. Hapa pia tunaweza tukampongeza Sheikh Jamal Saleh pamoja na wenzake akina Sheikh Abdi John pamoja na baraza lizima ambalo wanaopambana katika kupeleka gurudumu hili la Uislamu, hasa hususan mahujaji wetu katika nchi yetu ya Burundi. Mazingira nadhani unayoona, mwaka jana tulikosa hata na nafasi ya mahujaji hata njia ya kupita. Lakini leo unaona kama wametengeneza angalau heshima, unaona kwamba mahujaji kidogo wana ile hadhi wameweza kuiweka. Hili ndio ambalo mimi nimeliona na niendelee pia kuwapongeza na Waislamu ambao wametoa muda wao na wito wao. Sote Mungu atulipe kheri katika hili, na wenye kuwa na nia ya kwenda kuhiji hatujapata sisi na bahati kama hiyo, basi Mungu pia asitufishi, ili mradi na sisi tumeenda kupata hija katika mji mtukufu wa Maka.
Naam, shukrani sana ndugu yangu Hamza Mahane. Mungu akulipe kila la kheri na baraka na kuzidishie umri, uzidi kumtumikia Mungu na kupitia katika nyayo zilizokuwa za kheri. Hii ni Jamal Islamia TV. Kwa hivyo zidi kutufuatilia zaidi tuweze kukupa vipindi vizuri vya dini, uweze kuelewa mahujaji wako wanaelekea wapi na utaratibu mzima wa Maka. Inshallah tutajitahidi kufanya utafiti, kwa sababu tuna waripota wengi ambao kidogo tuko nao wao katika nchi tofauti, na tayari mmojawapo yuko katika mji mkuu wa Maka akifuatilia katika masuala mazima ya hija. Inshallah tutajitahidi kila atakapokuwa akitumia sanamu za kuonyesha utaratibu wa hija, tutakuwa tukiwafikisheni nyinyi ndugu zetu Waislamu. Zidi kufuatilia Jamal Islamia TV.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk.
Na imekuwa 4:30. Kwa dakika ndogo tu tutachukua fursa mbalimbali za kupokea maneno yao kama kufungiwa taratibu za nasaha mbalimbali hivyo. Lakini kabla ya yote kuna wahusika wa kuvika zile alama. Insha Allah washughulike kwanza, wavike mahujaji zile alama zinazoelekeza kuwa ni alama mtasafiri nayo. Pia kuna vitabu vya kanuni vya usafiri wa hija, taratibu ya kuanza safari mpaka mwisho wa safari. Mahujaji mlikabidhiwa vitabu hivyo, na tutajua nani hakupata katika mahaji ili akabidhiwe. Pia kuna tu vitabu ambato tunaambatana na dua Kelele zilikuwa nyingi. Kuna wakati mtu unazunguka Kaaba, Safa na Marwa, haujui vingi vya kuomba. Umesema unakariria yale yale, mwisho unaanza kuchukua ya Muhindi. Wahindi nao wako wanapita na wewe unaenda unaitika ya kwao. Kwa hivyo kelele zenu tukasema tutaweka point ambayo ikisema Mwenyezi Mungu nisamee madhambi yangu, ikianza tu hivyo wewe unapita unateremka, nilifanya mengi, ilikuwa hivi, tayari. Tukienda labda pointi ya pili, Mwenyezi Mungu na kuomba riziki, si tunaweka tu hilo kama kukukumbusha neno la kichwa, wewe mwenyewe unateremka sasa, riziki, biashara, lele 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 lele. Tukiweka neno la tatu, Mwenyezi Mungu wanangu, kizazi changu, tukiweka tu hivyo unakumbuka point. Yaani kuna tu vitabu tulitengenezwa twa Kirundi, twa Kiswahili, na ile hija yako Kirundi Kiswahili kana kusaidia kuanzia hivi hapa. Hapa ni hivi safari yako, hapa sasa ni page hii, hapa ni haya, kwa ufupi wa yale tuliyosomeshana. Kwa hivyo yote hayo insha Allah tutakuwa tumekwenda vizuri. Mwaka huyu Burundi mahujaji 76, lakini mmoja alifariki dunia na mwingine amebaki nyuma. Pia kuna hesabu nyingine ya mahujaji ambao Mwenyezi Mungu kawaleta takriban nadhani karibu 8-10 nadhani hivyo, tabahatisha hesabu. Ni wengine ambao ni Warundi kutoka Burundi watakanyaga ardhi takatifu, yani 80 na. Hii ni zawadi, takbir. Hii ni hishma ya nchi yetu ndogo kama hii. Wote hawa ni Warundi, hakuna mgeni. Warundi, hakuna mgeni. Hii ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu katupa. Alafu msafara inaondoka misafara yote leo tarehe 2 Dhulhijja kuelekea mji mtakatifu wa Maka ambapo kumefurika umma kwa sasa. Watu ni wengi sana. Hali ya joto iko juu 40 na ambayo inaathiri kidogo. Kwa hivyo insha Allah muhusika, ili tuhakikishe wamevaa mahujaji, viongozi waanze kuzungumza, sijui una taratibu gani?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko ndani ya Jamal Islam TV. Kwa hivyo niko na ndugu yangu hapa atajitaja jina lake inshallah.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Moji kutoka mjini Phoenix, Arizona katika nchi ya Marekani.
Inshallah nikiwaza mmeweza kumsikia, na yeye ni miongoni mwa mahaji wa mwaka huu ambao anakwenda hija, maana yake ni haji mtarajiwa. Ni ujumbe upi mfupi ambao unaweza kuambia Waislamu wa ulimwengu mzima sawa na hija yenye unaenda kuhudhuria kwa hivi, sawa na mpangilio, sawa na utaratibu inshallah?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Kwanza kabisa nimshukuru Allah tabaraka wa taala, nimuombe azipeleke rehma zake na baraka zake kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Pia nishukuru Jamal TV kwa mara ya kwanza. Nadhani nimepita katika mtandao huyu wa Jamal TV. Kwa kifupi ujumbe wangu kwa Waislamu wote duniani, haswatan Waislamu ambao tunaochangia kundi limoja la kheri likijulikana kwa jina The Great Lakes Muslim Community Arizona, pia na ndugu zangu wanajamii wa Kiswahili Halaka, niwafahamisha ya kwamba Mwenyezi Mungu anazungumza na Qur'ani, wa ma tadri nafsum madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsum bi ayi ardhin tamut. Hafahamu mwanadamu kesho atachuma kitu gani, kheri au shari. Pia hafahamu mwanadamu ardhi gani, nafasi gani, sehemu gani anaweza kafia. Kwa hiyo afya situdanganye na pesa zisitupumbazi. Kwa kuwa niko na pesa, niko Marekani tu, wakati wowote ule naweza nikaenda hija. Unajidanganya. Unaweza kuwa na pesa, afya ikaharibika, mambo yakawa mabaya zaidi, hata kupiga hatua uwezi, hata ndege wasikupokee kuingia kwenye ndege kwa sababu ya afya yako ni mbaya, unahitaji pengine karatasi ya daktari. Pia uwezo usikudanganye. Leo unacho, kesho unaweza kuwa hauna kabisa. Na leo hija ni dola 1500 kwa kupitia Burundi, ama Marekani ni 12,000. Pengine mwaka kesho au mwaka kesho kutwa tukawa tunaambia Burundi ni 10,000 na Marekani 20,000.
Tutumie hii fursa, bado tungali na afya, tungali tunapumua, tungali na uwezo, insha Allah, kabla hatujajua hayo ya mbeleni ambayo anayajua peke yake Allah tabaraka wa taala.
Naam, shukran sana Sheikh. Kama mlivyomuona na yeye ni shekhe miongoni mwa mashekhe, tuzidi kuombea dua, na ni shekhe wa sunna kabisa. Sawa na muonekano wake, lakini hutoamini kama ni miongoni mwa mashekhe wa sunna ambao wanajitahidi kuipiga vita bid'a katika ulimwengu. Kwa hivyo inshallah tunakutakia kila la kheri na baraka shekhe wetu, haji wetu mtarajiwa, Allah kufisheni salama. Msitusahau kutuombea dua na sisi ambao tunaweza kubakia katika nchi ya Burundi ama wale ambao katika ulimwengu mzima hawakujaliwa kuweza kuidiriki kwenda kuifanya ibada tukufu ya hija. Inshallah kila la kheri na baraka.
Insha Allah taala, nimwombe Mwenyezi Mungu katika siku hii ya leo, kama pana wagonjwa hapa, Mwenyezi Mungu awaponye magonjwa wetu wote.
Amin.
Pia mauti wetu Mwenyezi Mungu awaponye mauti wetu wote. Pia Mwenyezi Mungu kila mwenye shida amtatulie shida yake, penye uzito atuwekee wepesi. Tazameni nchi yetu, mafuta yamekuwa ni shida kidogo. Mwenyezi Mungu atuondolee uzito, atuwekee wepesi, mafuta tupate, sukari tupate, na nchi iendelee kuwa nzuri, na serikali Mwenyezi Mungu viongozi awape afya na uzima na busara, waweze kuipeleka nchi vizuri, na sisi tuweze kufurahi katika nchi yetu hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo zidi kufuatilia Jamal Islam TV upate vipindi bora, vipindi vya dini ya Kiislamu, vipindi ambavyo viliokuwa vizuri na vya kuweza kupa mwangazo uliokuwa mzuri. Zidi kufuatilia.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk.
Naam, watazamaji, kama mnavyoshuhudia hapa ni kwamba ni muda sasa ulifikia wa mahujaji wetu kuweza kutoka huko walipokuwa katika ukumbi ule wa kuwaelekezwa namna gani wataiendesha ibada yao ya hija, lakini sasa hivi ni wakati ambao wanatoka sasa kwenye ukumbi ule na wakiweza kujielekeza katika usafiri ili waweze kwenda kwenye uwanja wa ndege ili safari iweze kuwa imeanza hapo. Kwa hiyo tazameni matukio mwanzo hadi mwisho, namna gani wanavyotoka pale na kuelekea katika basi lao la kuweza kuelekeza katika uwanja wa ndege. Insha Allah biidhnillah, Allah aweze kuwafanyia wepesi katika siku yao hii ya leo. Nadhani kama mnavyoshuhudia hapo ni mahujaji wetu wametoka nje wakiweza kuwaaga watu wao na wanajipanga kwa ajili ya kuchukua picha kidogo ili safari iweze kuwa imewadia hapo. Hao ni watu wanaonyesha ishara kubwa ya furaha iliyopo ndani ya nyoyo zao, kuonyesha kwamba wamefurahia kuona kwamba leo watu wao wameweza kujielekeza katika mji wa Maka. Lakini pia hawa mnawaona mbele yenu ndio mahaji wetu pamoja na mahajati watarajiwa ambao tunawatarajia kwa muda ambao si mrefu watakuwa ni wenye kuwa wamehiji katika mji wa Maka. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke wepesi. Hiyo ni picha inayoweza kuchukuliwa na mahujaji wetu wa siku ya leo. Ni jambo la kupendeza kwa kweli. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kuona kwamba tuliweza kulifikia hilo ambalo lilikuwa si zoezi la kawaida.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata.
Na watazamaji, hapo mnavyoshuhudia sasa ni muda ambao mahujaji wetu wanaweza kujielekeza kwenye mabasi yao. Kama mnavyoshuhudia, wanapanda kwenye mabasi kwa minajili ya kuelekea kwenye uwanja wa ndege. Nadhani mnaona hapo kwenye mabasi yao ambao waliweza kutayarishwa kwa ajili yao kuwaelekeza sehemu husika, ndivyo walivyoanza kuingia moja kwa moja. Kwa kweli harakati zinakwenda vizuri sawa na mpangilio wa viongozi wetu wa hija, inaonekana walipanga mambo vizuri sana. Hizo ni basi zao ambao wameweza kuzipanda, lakini ni moja katika msafara ambao umeanza kuanza sasa hivi wa kujielekeza katika mji wa Maka, lakini sasa hivi tunaelekea kwenye uwanja wa ndege. Nadhani mengi mtayapata mpaka mwisho wa hatua. Kwa kweli endelee kufuatilia Jamal Islam TV. Nashukuriwa.
Labbaik Allahumma labbaik, Labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata.
Naam, hapa ndo kama unavyoshuhudia tuko katika uwanja wa ndege na ni kwamba mahujaji wetu wameshaweza kuwasili kama jinsi unavyoshuhudia gari hilo ni basi la mahujaji ambalo limeweza kutua ndani ya uwanja wa ndege wa hapa nchini Burundi jijini Bujumbura. Kwa hiyo endeleeni kufuatilia ratiba zote kutoka ndani ya Jamal Islam TV namna gani wanavyoweza kushuka kwenye basi zao na kuweza kujielekeza ndani ya airports. Naam, nadhani kama mnavyoshuhudia hao ni mahaji zetu na mahajati wanaanza sasa kutoka kwenye basi zao na kujielekeza ndani ili waweze kusafiri.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik.
Naam, watazamaji wa Jamal Islam TV, kama mlivyoona kwamba leo mahujaji wetu tayari wameshaanza kusafiri. Kwa hiyo tutegemee mazuri atakayoweza kuja huko mbele mwanzo mpaka mwisho. Lakini msichoke kutazama katika studio yetu hii ima channel yetu ya Jamal Islam TV, maana tutakuja kuwaonesha mengi zaidi kuhusiana na mahujaji wetu watakavyoweza kufika kule, maana tuna ripota kutoka kule Saudia, atakuwa akituonesha kila hatua yao mwanzo mpaka mwisho. Msichoke kutazama tukiwa pamoja na Sheikh Jamal Saleh kule, atatupa mengi atakayoweza kufuata kule. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Jamal Islam TV lobora. Jamal Islam TV.